Mwanamke Latifa Dadi Malombe aliyekuwa miongoni mwa wanawake wawili na mtoto mmoja waliotekwa na wahalifu kwenye kijiji cha Mtole wilaya ya Palma nchini Msumbiji amepatikana katika kijiji cha Mkongo huko huko Msumbiji baada ya kufanikiwa kuwatoroka wahalifu hao. Mwandishi wetu Modestus Mwambi ana taarifa zaidi kutoka katika kijiji cha Kitaya mkoani Mtwara.
Tukio hilo la utekaji wanawake hao na mtoto liliambatana na wahalifu hao kufanya mauaji kwa wananchi 12, kati yao Watanzania 10 na raia wa Msumbiji wawili, na kuteketeza nyumba kadhaa kwenye kijiji cha Mtole. Akitoa taarifa kwa mkuu wa wilaya ya Mtwara Evod Manda alipotembelea kijiji hicho kukagua shughuli za maendeleo, diwani wa kata hiyo ya Kitaya Kapande Jamala amesema Latifa Dadi Malombe alifanikiwa kuwatoroka wahalifu hao na kutembea porini kwa siku 5 kabla kufika kwenye kijiji cha Mkongo huko huko Msumbiji ambako alipatiwa msaada wa kuhifadhiwa.
Kwa hiyo akawasilishwa kwenye kituo cha polisi cha Nangade, na kituo cha polisi cha Nangade kikafanya mawasiliano na Afande Rashidi, na Afande Rashidi akanijulisha, tukaendelea kufanya mawasiliano. Ilitakiwa tarehe 8 akabidhiwe kwa serikali ya Tanzania, lakini afya yake ilikuwa haiko vizuri, miguu ilikuwa imevimba.
Nashauri hivi kwa yule mama ambaye ametoroka akawatoroka wale kuja huku akapatikana, avushwe aletwe huku afanyiwe matibabu.
Akiongea na wananchi hao, mkuu wa wilaya ya Mtwara Evod Manda amewataka wananchi wa Kitaya kuwa na imani na serikali yao kuwa inaendelea kufuatilia kwa karibu tukio hilo la utekaji na usalama wa wanawake hao waliotekwa.
Na kwa kushirikiana vizuri sana na wananchi, na ndio maana kuanzia siku ya tukio wananchi kwa kushirikiana na serikali waliweza kuvuka mto kwenda kuvusha miili ya wale waliouawa 10 pamoja na wale 8 waliojeruhiwa, na tulivuka tukafanya mazungumzo ambayo sasa hivi tunafanya operation za pamoja.